Baraka nikaweze kutengeneza tu njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili anapokuja kutunenea neno la kinabii, sema amen.
Amen.
Moyo wako ukakue umefunguka. Mathayo 5 mstari wa 20, na ukifika pale useme amen. Haleluya. Neno linasema hivi: maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu ama wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo akatazama wanafunzi wake. Wakati aliwatazama wanafunzi wake, akaona vile ambavyo wanasongwa na waandishi wa habari, akaona vile ambavyo wanapingwa na Mafarisayo.
Yes. Yeah. Yes.
Wakati wote wanapoenda kuomba, waandishi wa habari wanawapinga.
Yeah. Yes.
Wakati wote wanapoenda kufanya kazi ya Bwana, neno linatuambia ya kwamba Mafarisayo walikuwa wanawapinga katika imani, walikuwa wanapinga katika haki, hivyo wakashindwa na kuendelea katika imani.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini naye Yesu Kristo akawatazama, akawaambia ya kwamba sikizeni nikaweze kumwambia ile haki Bwana amewapatia, ile haki Bwana amewaaminia, mkahubiri Injili kwa kila kona, mkaeneze Injili kwa pembe zote ile.
Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Hiyo haki isiyozidi ya wale ambao wanaompinga, ya wale ambao wanaowazuilia, hakika mtaona ufalme wa mbingu, hakika mtaendelea na mbele.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Na mtu aseme amen.
Yes.
Inua mkono wako na useme, Bwana Yesu nikumbuke asubuhi ya leo.
Bwana Yesu nikumbuke asubuhi ya leo.
Sema mara ya pili, Bwana Yesu nikumbuke asubuhi ya leo.
Bwana Yesu nikumbuke asubuhi ya leo.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Kuna mtu wako mahali hapa, wakati mtume wa Bwana na mtumishi wa Bwana atakuwa akinena neno la kinabii, haki yake ilikuwa imepingwa na mambo ya dunia, haki yake ilikuwa imepingwa na maadui, haki yake ilikuwa imepingwa na wachawi, haki yake ilikuwa imepingwa na magonjwa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Wakati ambapo anapoamua kufanya kazi ya Bwana, anapoamua kukaa katika kwenye ndoa, ile haki ya ndoa inapigwa na anasa, ile haki ya ndoa inapigwa na dhambi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kijana anapoamua kuokoka, marafiki wanaongezeka, wanampinga, anajipata ya kwamba analewa.
Yeah. Yes. Yeah.
Msichana anapojipanga kufanya kazi ya Bwana, anasa za dunia zinampinga.
Yeah. Yes.
Ninakuombea siku ya leo, wakati nabii wa Bwana, wakati mtumishi wa Bwana atakuwa akiwachilia neno kwa anga lako, hiyo haki yako ilikuwa imepingwa, ikaongezeke asubuhi ya leo, ikaongezeke asubuhi ya leo, ikawazide waliokuwa wanakupinga, ikazide hizo laana, ikazide hizo uchawi, ikazide hizo dhambi, ikazide hizo mahangaiko.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Ukitokelezea mahali hapa, haki yako ikasimama imara, ili ukapate kusimama imara, kama vile neno linasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani, wenye haki watafanya kazi kwa imani, wenye haki watafanya kazi kwa imani, wenye haki watabarikiwa kwa imani, wenye haki wataendelea kwa imani.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Somebody shout a big amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya baraka. Weka shangwe na vigelegele, na mtu aseme amen. Guza mwenzako, mwambie haki yako ilikuwa imepingwa, ikaongezeke, ikaongezeke kwa neno la leo, ukayazide magonjwa.
Haki yako ilikuwa imepigwa, ikaongezeke, ikaongezeke. Neno la leo ukayashinda magonjwa.
Haki yako ilikuwa imeshindwa, hata ukanyang'anywa.
Haki yako ilikuwa imeshindwa,
Shamba, hata ukanyang'anywa mali, hata ukaingia kwa madeni, hata uko na makesi kotini, haki yako ikaongezeke, ikawazide wale wamekustaki, ikawazide wale wanakuhukumu, hata na ukapate kufaulu, hata na ukapate kuendelea. Hiyo haki ilikuwa imenyanyaswa na watu ambao wanakuchukia. Hiyo haki katika biashara, hiyo haki katika kazini, hiyo haki katika nyumba ya Bwana. Tukiwa makuhani na manabii, tulikuwa tumenyanyaswa. Nabii wa Bwana akiongea, haki zetu zikaongezeke, haki zetu zikaongezeke, tukaweze kuwashinda wanaopigana nasi, tukaweze kushinda yale majini, manake aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Somebody shout a big amen. Weka zako na vigelegele, sema amen, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Simama na mtu mwambie haki yako na ikaongezeke leo.
Haki yako na ikaongezeke.
Simama na mtu ukamwambie haki yako na ikaongezeke leo.
Haki yako na ikaongezeke.
Wale wanakupinga kwa hii haki yako, wale wanakunyanyasa kwa haki yako, wewe hautaenda kudemonstrate, wewe hautachukua matawi, wewe hautaenda kuvuka barabara, wewe hautaweka matairi ya moto kwa barabara kwa ajili ya neno la Bwana na maombi.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Haki yako lazima itakuwa kubwa na itazidi wale wanakupinga na itazidi wale wanakunyanyasa, na hakika utakuwa zaidi ya mshindi. Somebody shout a big amen. Weka zako na vigelegele na useme yes.
Yes.
Nabii wa Bwana Isaia, haki yake ikanyanyaswa na mfalme Uzia, akazitwa kumwona Bwana akiwa anatabiri sana, akiwa anatoa unabii sana, akiwa anaombea wagonjwa wanaponya.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Uzia akamzuilia asimuone Jehova, lakini akatambua haki yangu isipozidi, huyu Uzia atanizuilia, hivyo nitaomba.
Yes. Yes. Hey. Yeah. Yes. Yes.
Akaendelea kuomba mpaka Uzia akakufa, akamwona Bwana.
Yeah. Yes.
Haki zetu zikaongezeke mpaka wale Uzia walikuwa wanatupinga, walikuwa wanatuzuilia, Bwana akawaondoe, Bwana akawang'oe, tukabaki tukiwa zaidi ya washindi, tukiona baraka za Bwana. Sauti amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya baraka.
Ah, yeah.
Sema hivi, salimia mwenzako, mwambie haki yako ikazidi
Amen. Haki yako ikazidi
kuliko wale wanapigana na wewe.
kuliko wale wanapigana na wewe.
Sema amen.
Amen.
Bishop, wale wanapigana na mafuta yako, haki yako ikazidi kuwashinda mpaka upenye mji wa Ruai.
Yes. Yes. Yes.
Sauti amen.
Yes.
Uzia alikuwa amenyanyasa sana, lakini nabii alikuwa na tabiri, hakuwa anamwona Mungu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mpaka wakati aliondoka, haki yake ikainuka na akamwona Jehova.
Yeah. Yes. Amen.
Ni nani ako tayari kumwona Mungu tunapoenda kuhubiriwa?
Ay, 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 ay. Yes.
Sema amen.
Amen.
Basi ningependa ukainue mikono yako mizuri miwili juu, mikono yako mizuri, uko na mikono mizuri, inua miwili tu hivi,
Yes. Yes.
mikono yako mizuri.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haina ulema, haiumi, haitetemeki.
Yes. Yes. Yes.
Inua hivi tukamkaribishe mtumishi wa Bwana ambaye ako na neno ambalo ni la kinabii na lenye mafuta, litafanya haki zetu zikazide upinzani.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mara nitatamka mara moja hadi mara ya tatu ushangilie kwa makofi na Shangwe na vigelegele, naye mtumishi wa Bwana atakuwa kwa madhabahu na jina la Bwana litatukuka.
Yes. Yes.
Moja.